Kuelekea huko mbele. Na maeneo yote kwa kweli ni maeneo ambayo yapo ndani ya ajenda za maendeleo za Tanzania. Moja ya maeneo haya ni pamoja na miundombinu, elimu, ushirikiano katika viwanda, uwekezaji, biashara. Kwa mfano, Rais Xi Jinping ametangaza kwamba anakwenda kufungulia soko la China, kuingiza bidhaa hapa zitakuwa hazina ushuru kwa 100%. Hii ni fursa kubwa na haijawahi kutokea. Hakuna taifa yote kubwa duniani ambalo limewahi kufungulia soko kwa kiwango hiki. Na kama mnafahamu, soko la China ni soko kubwa sana katika bidhaa za Afrika na ikiwemo Tanzania. Kwa hivyo hii ni fursa kubwa na sisi tutaenda kuhamasisha wafanyabiashara watumie fursa hii. Lakini jambo la pili kubwa ni kwamba ili kutekeleza mipango ambayo Rais wa China ametangaza, ametenga shilingi dola za Kimarekani bilioni 50, takriban trilioni 135 za Kitanzania, ambao ni karibu uchumi wetu wote. Kwa hiyo ni fedha nyingi, na amezigawa fedha hizi katika makundi makubwa matatu. Dola bilioni 29 zinakwenda kwa njia ya mkopo, dola bilioni 11 itakuwa ni kwa njia ya msaada, na dola bilioni 10 ni kwa ajili ya uwekezaji, makampuni ya China kuja kuwekeza Tanzania, ambao tumeshalifanya haraka sana iwezekanavyo, namna ambavyo Tanzania itatumia fursa hii, kwa sababu tusipochangamka hizi fedha zinakwenda bara lote la Afrika. Kwa hivyo kuna kazi kubwa sisi ndani ya Afrika na kila nchi kupambana kuzipata hizi fedha. Tunaweka mpango maalum namna ya kuvutia wawekezaji wakubwa kutoka China kuja Tanzania, na tayari jana tumeshakutana na baadhi yao, tumeshaanza kusaini mikataba, na leo Mheshimiwa Rais anakutana na baadhi ya wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo tunaamini hii ni fursa kubwa katika maeneo yote ya maendeleo ya Tanzania, hususan katika maeneo ya uchumi, iwe ni uwekezaji, iwe ni biashara, iwe ni viwanda, iwe ni elimu, iwe ni teknolojia. Maeneo yote haya yamekuwa covered. Tunashukuru, ni mkutano muhimu, umekuwa na mafanikio makubwa sana, lakini kwenda mbele ni namna Watanzania watakavyochangamka, kwa maana ya serikali pamoja na wafanyabiashara wetu. Sisi kama serikali tumejipanga vizuri sana. Tuwaombe wenzetu wafanyabiashara wajipange, wachangamkie fursa hizi hasa za kufunguliwa soko. Ni fursa kubwa sana, na kama tutachangamka itakuwa tu ni maneno kwenye makaratasi. Wenzetu mataifa mengine 53 yanaweza kafaidika, sisi tukarudi nyuma, na kwa kweli hatutakubali, kwa sababu Mheshimiwa Rais ametuheshimisha sana. Na la mwisho nataka nichukue nafasi hii kwa kweli kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo ushiriki wake umetuheshimisha sana. Ni miongoni mwa rais wachache kabisa waliopewa fursa ya kuongea jana kwenye mkutano huu akiwakilisha kanda ya Afrika Mashariki, na ameongea vizuri sana, hotuba yake imepokelewa vizuri. Kwa ujumla wake, uwepo wa Mheshimiwa Rais katika mkutano huu umeheshimisha nchi yetu sana, na tunamshukuru. Na sisi baadhi yetu tunajisikia kwamba ni furaha kubwa na heshima kubwa kwamba tumekuwa sehemu ya ujumbe wake.